Hapa tunachota maji tunaita
Okay.
panga kubwa ile. Kwa hili pango lakini ndani lina maji mengi sana mnachota.
Mm.
Hata mlikuja watu 20,000 na madumu yenu 100 100, mtachota mtaondoka.
Mm.
Kwa hiyo maji yatakuwa bado yapo na yanaendelea kuhudumia jamii. Kwa hiyo ni maji yetu ambayo sisi tumezaliwa nayo, tumeyakuta na tunaendelea kuyatumia na tutayaacha kwa sisi tunaoza na kizazi chingine.
Mm.
Kwa hiyo tunaita panga kubwa.
Okay. Unaniambia maji ukichota, yani unaweza mkachota na kuchota toka mmeanza hayajaisha.
Hajaisha na haya haiwezi kuisha.
Na
Mm.
Hapo ndo sehemu ya maji. Kwa hiyo vyote pango kule mpaka kule.
Ah, huko ni pango linaendelea.
Linaendelea, tuna maji mengi tu ambayo yanatoka. Tofauti na lile ambalo lilikopo maji yake pale hamna sana kidogo, yani hapo. Okay.
Mm.
Kwa hiyo hili pango moja ambalo lina kisima vitatu.
Kimoja. Ah,
Kwa hiyo kisima kile pale cha kwanza, hiki cha pili na tunaenda kukiona cha tatu.
ndio. Kisima cha tatu.
Ndio tunaita panga kubwa.
Ah, okay. Na hiki kimekuwa kinahudumia watu wa Songosongo wote hapa.
wote mpaka wageni.
Yaani watu wote mpaka wageni.
Mm.
Kwa hiyo tunachota maji mengi sana, ndio kama hivyo unaona tozo zinazoingia, watu wanaokuja kuchota, zote wanachota hapa.
Ah. Ah. Ah, kuna tozo ambayo mnatoza watu wakina.
Hapana, mtu tunachota tu wewe mwenyewe uwezo wako, nguvu yako tukipandisha kwa juu kuondoka nayo.
Ah. Ah.
Na hayo wengine wanaona kwa wingi wanachota kwenye toyo ni biashara.
Ah. Ah. Ah, sawa.
Kwa hiyo tuje upande huu. Huko ndani huko ndo tunaenda kuziona kule chini.
Mm.
Sogea kwa hivi kidogo. Tunakuja sehemu ya tatu ya kisima.
Mm. Ndio hichi.
Hii tunaita pangakiza.
Okay.
Huku maji yake baridi sana, yaani unakutana chumvi tofauti na ile panga kubwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna njia mbili.
Mm.
Njia ya kwanza hii tunaita njia ya juu ambayo ni fupi.
Mm.
Ukipakia tu hapo umefika, lakini pia kuna njia ya pili tunaita njia ya chini ambayo hii unazunguka kidogo.
Mm.
Kwa hiyo tunapita, kwa hiyo tutapita hii lakini tukapata kule sikutokea huko au
Mm.
lakini pia kuna njia nyingine uko huko ndani unatokea pale.
Ndio.
Kwa sehemu hizi ambazo tunakuja kufanya maombi.
Ah.
Sehemu zetu za asili tunafanya maombi. Kwa na hii ndio sehemu moja.
Kwa mimi lazima nikae kitako kwa heshima.
Mm.
Kwa hiyo hapa sehemu moja ya maombi, tunakuja kufanya maombi na tunaomba mambo mengi kwa matatizo yetu ya kijiji, changamoto, mazingira.
Mm. Mm. Shika tu kwa chini hapo.
Tumpe mgongo, tumpe uso.
Ah, sijui, maana mimi sielewi.
Maana tukimpa mgongo inaonekana kama tumekaa ndondocha tu tukae.
Eh. Ah.
Kaa hivyo.
Ah.
Hapo si fresh tu.
Yeah.
Sasa unapokuja hapa una tatizo limekukwaza, unakuja unaomba watu wanaokaa tuseme majini.
Ndio.
Tunasema bismillahirrahmanirrahim. Enyi wafalme, nimekuja hapa kuomba na shida yangu moja. Kwa mfano shida gani? Na tatizo sijui uganga wake hospitali imeshindikana, nakuja hapa nalia kilio changu, Mwenyezi Mungu akijalia ninaitikiwa na mimi nakuwa sahihi na hali zangu.
Ungerudia tena, umesema yaani unakuja?
Kuomba kwa mfano nimetibiwa hospitalini, hakuna mali zangu nadhulumiwa, sizipati, basi mimi nakuja hapa kulia kilio changu, kuwashtakia hawa kama mahakama. Kwa hiyo ikiwa mchuzi wao mwepesi na hawa saa zile zile wanarudisha jibu, utakuta mali zako zinarudi na ile shida inashuka kutegemea ulivyoiomba. Kwa hiyo unajua shida yangu sasa hivi nimekwenda kule, nimeomba, imekuwa freshi. Unaleta zawadi marashi, pamoja na udi. Aidha unachukua mbuzi unakuja kuchinja, unaweka muwanga, sisi watu wa muwanga ni damu,
Ndio. Kwa hiyo hizo chupa ambazo zimewekwa ni
ndo marashi tunatumia sisi wenyewe. Kija kila mtu akiweka yake matano sita anatumia pale.
baada ya shida zako kuwa zimetengenezwa.
Unaanza kama hivi tulivyokuja sisi, unaweka pale mawili. Ukija tena, shida zangu jamani zimekuwa vizuri, au tatizo langu niliomba mali biashara yangu iende vizuri. Kwa hiyo unarudisha, naja kurudisha zawadi zenu hizi, vyakula mfurahi, unaweka unaondoka zako kama leo.
Kwa mfano sisi tukitaka jambo hili, pango letu hili labda litangazike, watu waje kujua, ili tupate hata fedha sisi kupitia rasilimali ambazo tuko nazo. Kwa mfano tukaenda kulitangaza kama hivi, watu wakaja kuongezeka kwa hivi, tukija kutoa shukrani.
Labda tuje kutoa shukrani hapa. Tunaandaa mimi wewe bwana Kasimu kama tulivyokuja hivi.
Mm.
Jamani, tufanye biashara. Tupate kutangaza matangazo yetu.
Kwa hiyo tunachagua vitu fulani, tunanunua marashi, tunachukua mbuzi tunaweka hapa. Lakini sio unamweka mbuzi mzima, unamchinja na nyama hawatokula wao, unatoa sadaka tukapata vijana wanatumia. Hata mimi mwenyewe ninaposhiriki pale sasa, ile nyama inihusu tena kuitia mdomoni mwangu.
Sawa sawa. Na ni watu gani ambao walikuja unahisi kwamba walifanikiwa wakarudi? Watu. Unaweza kusogea Bwana Kasimu ukamchukua mzee wakati anaongelea hivi.
Watu wanakuwepo wengi. Hata mimi mwenyewe mara nyingi huwa natumia hizi sehemu. Nakuja nao watu wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Pemba, wanatoka Unguja, sehemu nyingi, Masasi, kiwa masoko ashakuja hapa, nikaleta na yao wakafanikiwa. Tunakuja kuleta shukrani zetu, tunamaliza kazi.
Kwa leo hutaki kutoa chochote ila utakapoenda.
Sasa hivi tulivyokuja hatukujiandaa toka jana. Gaisa tubebe marashi hata manne matatu tuje kuyaacha hapa.
Sasa hatuwezi tukapata madhara kama hatujafanya hivi.
Lakini madhara hatupati. Ila tunawaomba wao kama wao watusaidie na wasistuke kuona taa kubwa ndani inatoa nuru wakasema tumeingiliwa. Ndio maana nilipofika mimi si mtu wenu wa jamadiari. Kwa hiyo wanajua huyu bwana Haji ni mtu wetu wa siku zote. Kwa hiyo hawatuleti madhara hata tukiwa hapo nje.
Kwa mfano akija mtu ambaye ni mgeni labda, akaja tu hajawasiliana mtu akajiingilia, kitu gani kinampata?
Huwezi kupata madhara. Nisikize vizuri tu. Ila utachokiongea humu kijui na usitopita pango zote ukaona zimekaa hivi tofauti. Hizi pango ziko nyingi hata 50 zinafika. Na ziko tofauti, nyingine utakwenda utakwawa. Lazima utakuta mnachunuka. Kwa hiyo hivi vitu sio wewe kuja hapa ndio utaona umechukua songo songo mzima. Amina.
Okay.
Hizi hapa ni sehemu zetu za mila. Toka kina bibi, kina mababu huwa hutumia mila. Kama ukienda bara vile vile, ukienda tuseme Songea, kuna milima unakwenda sehemu kama hizi Matumbi, sehemu nyingi unatumia mila ya Kiswahili. Kwa hiyo na sisi tunapokwaza na jambo huwa tunakuja sehemu kama za mila hii hapa tunataka yetu yale mvua hususan inatukimbia.
Hadi mvua tunaomba huko.
Tunakuja tunaongea nayo, tunaleta kile tunachokileta, mambo yetu Mungu akipenda anatufaulishia.
Kwa hiyo sehemu hiyo ya maombi, lakini pia kuna njia nyingine unaendelea kupita unakwenda huko mbali, lakini hiyo kidogo hatutofika huko. Hiyo kidogo maana kama tunasema kama mchongoma kwa
Kweli.
huko kupo ndani zaidi. Kwa hiyo kuna njia ambayo unapita mpaka unatokea sehemu nyingine ya
Na pana umbali kidogo kwenda kule.
kuna umbali kidogo.
Unajua sehemu zenyewe si unakwenda unakwawa ile.
Kuna kwa njia zake zina nani sana kidogo sana. Kwa hiyo lakini kama unaenda kwa taarifa maalum unaomba, lakini kwa hivi utawezi kwenda kwa sehemu kama ile. Kwa hiyo hapa tunaita panda pita na ndio kwenye chanzo cha maji na maisha yetu sisi yanaenda kwa kunywa maji ya baridi.
Okay.
Si sawa.
Sawa. Ndio tunapitia huku.
Zote Na kitambi kidogo huko huko.
Sasa mimi niko kama wewe hapa, haina changamoto. Labda mzee hapa labda kwa sababu ana kitambi chake.
Asante.